Na mwisho, karibu na mwisho tulizungumza, nimesikia kuhusu mtu mmoja alitoa ushauri kuhusu decentralization of taxation system ili kodi zinazokusanywa katika wilaya husika au katika mkoa husika zitumike pale. Original idea inaweza ikaonekana ni nzuri, lakini nafikiri ukifikiri zaidi ni kwanza sio wote hatuko sawa, lakini pia kwa sababu ya technology, tukideploy technology katika collection, ina hii ni sehemu ambayo naizungumzia katika collection and accountability kati ya majukumu ya TRA. Tukideploy technology vizuri, kama banking industry ilikuwa ina struggle sana kuweza kuhakikisha kwamba ipo kila mahali, lakini ujio wa technology kwa kutumia mobile money, leo benki ipo kila mahali. Leo kila kijiji, kila mtaa, kila mahali mtu ana benki yake, ni simu iliyoko yenye pesa ndani. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji pia kufanya kazi kubwa sana, nadhani ni project kabisa kubwa kabisa ya kuwaengage wataalamu wa IT na wataalamu wa mifumo ili zoezi zima la kodi liweze kufanyika kwa urahisi zaidi sana kwa kutumia simu ya kiganjani, kuanzia kujisajili, kupata tax assessment mpaka kufanya tax payment. Kila kitu kiwe kwa urahisi sana, kama ambavyo leo mpaka mwananchi wa kijijini anaweza kutumia simu kuhifadhi pesa na kutoa pesa na haibiwi. Ina maana watu wamesha develop sana katika masuala ya teknolojia. Nimefurahi nilivyosikia mtu mmoja anampongeza kaka yangu Mwigulu kwa kutumia technology. Of course kweli ndio hivyo unakuwa na waziri wa namna hiyo, waziri wa fedha ambaye anaiembrace technology. Kwa hiyo discussion ya technology inakuwa kweli tunahitaji kwenye mamlaka ya mapato nchini, katika masuala ya kodi tunahitaji sana teknolojia itawale kuanzia kwenye kusajili, kwenye huko kote itasaidia sana. Kwanza itasaidia hata kudeploy watu wengi mtaani, kwa sababu sasa hivi kwa fursa ambazo watu wanaziona katika mamlaka ya mapato nchini kuna vishoka wengi sana wa TRA. Nafikiri ukiachilia mbali TANESCO kwa vishoka, inawezekana TRA inafuata kwa vishoka. Yaani watu wanajivalisha kwa sababu hawana outfits maalum za kusema huyu ni afisa wa TRA. Kwa hiyo watu wanaingia mtaani, anajua nikimkamata mtu na mzigo, fine ya TRA ni milioni 5, nikimwambia nipe 200,000 hata kataa. Kwa hiyo sasa ili kuepusha haya mambo mengi sana, ni vizuri sana kudeploy technology to the highest level na kujifunza kutoka kwenye jurisdiction, tax jurisdictions nyingine ambazo zimeshafanya vizuri zaidi.